Naam, sikiliza mtazamaji, wakati mwingine katika maisha haya tunaweza tukafikisha kwenye kona ama kwenye kilindi cha kukata tamaa, lakini siku zote kumbuka kwamba wakati ambapo unasongesha kwenye ugumu ndipo maisha yako ama hatua yako inarahihishwa. Na vile vile wakati huo huo ambapo unasukumwa kwenye maisha ama kwenye kitu ambacho hakifai, kulingana na vile unaweza kuwa unahisi, ndipo Mungu anakuwezesha kuweza kubuni mikakati mipya ya kujiendeleza kimaisha. Bila shaka jambo ambalo ningependa nikuhimize, wakati mwingine unaweza kuwa unaishi labda kero likuwe ni kwamba haujapendwa na watu wengi, labda mtu mmoja, wawili ama watatu, lakini jambo la muhimu sana ni kwamba ungali unapendwa kwa watu zaidi ya milioni 50 wa Kenya ambao tuko nao, kama tu watatu, wanne au 10 wanakupenda, bila shaka uko sawa sana kuendelea na maisha yako. Swala ambalo ningependa nikujulishe na pia nikuulize ni kwamba kama wewe unapendwa na watu takribani milioni 30 na kitu ambao uko nao kwa taifa hili lote nzima wanakuwazia mema licha wewe kuchukiwa na wachache, je, hilo linaweza kukufanya uishi kukonda na kukondeana ama litakutia moyo?